Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuitekeleza ahadi ambayo niliahidi siku ya tarehe 10 mwezi wa Julai nilipokutana na wazazi hapa, na mimi nikaamua kuweka ahadi kwamba nitekeleze ahadi ile. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Waislamu, Mungu katuletea kitabu kitukufu cha Qur'an, na miongoni mwa yaliyomo ndani ya Qur'an kuna aya Mungu anasema hakika ya ahadi ni yenye inna ahada kana mas'ula. Ni jambo watu wengi utalichukulia jambo la kawaida tu, nitakupa, nitakufanyia, lakini kuna siku ya siku Mungu anakwenda kutuuliza kwa ahadi tunazoziweka. Kwa hivyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuitekeleza ahadi hii. Naomba na nyinyi tu Mungu atujalie kwanza mnipokelee hiki kidogo ambacho nimekiahidi, na kwa moyo wangu kasema hapa Mwalimu Ismail, hii ni mara ya 4 kuja Wingwi Mtemani. Wilaya ya Micheweni ina skuli ngapi za msingi?
31.
31. Hakuna skuli hata moja niliyokwenda mara hizo. Hata moja. Ndani ya kipindi changu nilichokuja hivi. Ni Wingwi Mtemani tu hapa. Kwa sababu Mungu kanijalia mapenzi, napenda maendeleo, napenda tufanikiwe, tuna mambo mengi. Tumuombe Allah tuafikishe kwenye mambo mema yote. Kwa hivyo mimi nasema si mwanzo hapa kwa uwezo wa Mungu. Yaani nikasema nataka niulize hapa mwenyekiti, humu ndani kuna mayatima humu? Wako mayatima? Wako mayatima. Kama hawana uniform mimi najitolea nitawakatia uniform kama hawana. Kama kuna shida pia ya vifaa vingine, madaftari na nini vingine pia nitajitolea mimi. Kwa sababu hayo ndio mambo ambayo tunaelekezwa na dini yetu, lakini pia tunaelekezwa sisi viongozi na viongozi wetu, serikali inatuelekeza tufanye haya mambo. Yapo mambo mengi nayafikiria hivi sasa kwa Micheweni yote nzima. Kwa nini hatuna mfuko wa watoto mayatima? Hatuna. Na mayatima tunao au hatunao? Na mahitaji wanayo. Pengine tunawezekana tukawa tunawalaumu watoto hendi school, lakini hatumtizame, pengine huyu mtoto alelewa ni bibi na bibi wenyewe hana uwezo mpaka naye akatafute kijio kwanza, au alelewa tu na baba wa kambo, lakini malezi yake. Kwa hivyo kuna mambo ya msingi si kiserikali. Mimi kama mimi napenda niyafanye kazi na popote ninapokuwa. Maana namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nilipokuwa mkoani mpaka leo ukienda mkoani, watu mkoani atakwambia da, tutatamani Mungu ajalie urudishwe tena. Sababu kuna mambo ni ya jamii zaidi, ya kiutu zaidi, ya Kiislamu zaidi. Na hizo ndio sadaka zetu. Na sote tuone umuhimu wa kutoa sadaka. Kwa sababu tukikaribia kutoa roho, kutoka roho, vitu viwili tu muhimu zaidi. Cha kwanza mtu anasema sadaka, hakuwa na sadaka wala hakuwa anaswali, fala sadaka wala swala. Kwa maana kitu kidogo, na unaambiwa mtu ataka basi, ya Rabbi nirudishe japo muda mdogo tu nikafanye nini? Nikatoe. Hizi sadaka hizi ndio ambazo zinatuondoshia mambo mengi. Mabalaa makubwa makubwa yanaondoka kwa sababu ya kutoa sadaka. Kwa hivyo sote tufungamane na mioyo ya kutoa sadaka. Sasa mimi nilisema nitoe hiki, na mimi sikutoa peke yangu, na wako nashukuru walionisaidia, na wao nimewaambia tutoeni sadaka kwa ajili ya. Kwa hivyo nawashukuru na wale pia wamesaidia kutoa sadaka hizi. Allah awapokelee. Na sisi atuwafikishe katika mema. Lakini msingi wa yote kwa nyinyi wanafunzi kwenye hili ni suala la kuhimiza kwenye kusoma. Tunaelekea kwenye mtihani, na mtihani ndio mtihani. Kwa hivyo hapa tukishajua kama tuna imani ya tumbo kwamba hapa masuala ya kula na huu ni mlo kamili. Maana amesema mchele peke yake hautoshi, lakini tuweke na, lakini harage hivi hivi nao haliki, lazima uweke na, lakini vitunguu, mchuzi na wali bila chumvi unalika?
Tukasema tukamilishe na chumvi yake. Basi mambo vipi? Wale harage poa? Wale harage poa? Asanteni. Cha msingi tusome kutoka hapa, kama tuna madarasa yetu tusome kwa bidii tufanikiwe, na inshallah tukifanikiwa vizuri na kuna zawadi itakuja kwako. Maana hiki kikileta matokeo, walimu akiniambia matokeo yetu mazuri, basi na zawadi inshallah itakuja kwako. Nikiwa mkuu wa wilaya hii ya Micheweni, nikiwa nje ya wilaya ya Micheweni, taarifa nitapewa, nitakuja nitawaletea zawadi yangu inshallah. Basi nawashukuru kwa sababu ni muda wa kusoma, tuendelee kusoma, lakini mwenyekiti nakushukuru na kamati, na inshallah tuko pamoja kwa haya na mengine zaidi kama nilivyosema. Asanteni sana.